Naam, karibu sana katika interview ambayo leo tunakukutanisha na mwenyekiti taifa wa jumuiya ya vijana NCCR Mageuzi ambaye tutakuwa naye katika dakika hizi, na kubwa tukienda kuangazia jinsi ambavyo kama wao vijana wamejipangaje kuhakikisha wanakuza kuikuza ile NCCR kuanzia ngazi ya vijana na kuifanya NCCR iweze kukua na kuendelea zaidi. Lakini sasa tupo na ambaye sasa ana dhamana, ambaye ndio mwenyekiti wa vijana ambaye amekuwa akijipambanua katika yale ambayo akiamini zaidi kuifanya NCCR iweze kupendwa sana na vijana na kuungana kwa pamoja ili kwenda kulichukua taifa kama kwenda kulitawala kabisa. Kwa hiyo nitakuwa naye katika dakika hizi, na kubwa zaidi tutaweza kuangazia masuala mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza kwa sasa Tanzania na yale ambayo wenyewe kama NCCR Mageuzi wameangazia kuyafanya. Karibu sana na tutakuwa pamoja mwanzo hadi mwisho. Jina langu naitwa Theophil Mbunda. Nyuma ya kamera ni Swale Kasim. Karibu sana. Karibu sana Bwana Clinton katika interview, na tumepata bahati kupata ofisini siku ya leo. Tunashukuru sana, na labda unajisikiaje kuwa pamoja na sisi kuanzia sasa?
Ya, niseme asante sana na karibuni sana kwenye ofisi za NCCR Mageuzi, na ni furaha yangu kwamba pia leo tumekutana hapa pamoja, japo nilikuwa na majukumu mengine, lakini namshukuru Mungu tumeweza kukutana pamoja ili kuweza kubadilishana mawili matatu kwa jinsi ambavyo tunaweza tukachangia katika gurudumu la maendeleo ya taifa letu.
Okay, naamini siku ya leo tutayapata mengi sana ambayo unayo kama mwenyekiti.
Karibu sana, na kweli yapo mengi ya kuongea, kuzungumza, yako mengi sana ndio.
Yes, umekuwa kimya kwa muda fulani, takriban labda wiki mbili, wiki tatu hujafanya press conference kama ya vijana na hujatoa tamko lolote. Labda kuna jambo gani ambalo lipo chini ambalo labda sisi hatulijui?
Yeah, lakini kwa kwanza ni muhimu kusema kwamba sio kwamba ukiwa ni kiongozi, mfano kama mimi mwenyekiti wa jumuiya ya vijana, naweza kufanya press conference kila baada ya siku kadhaa, kila baada ya muda kadhaa, lakini mimi ni kama mwenyekiti wa jumuiya ya vijana ni mhamasishaji mkuu wa vijana kupitia chama chetu cha NCCR Mageuzi, lakini pia na vijana wengine nje ya chama, kwenye taifa, lakini na vijana nje ya taifa letu. Kwa hiyo kuna majukumu mengine ambayo unaweza ukayafanya, japo mimi sio kwamba ni mimi mwenyewe peke yangu kwenye jumuiya ya vijana, wapo viongozi, kwa mwenyekiti, kwa makamu mwenyekiti Zanzibar, makamu mwenyekiti bara, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wapo, lakini kuna majukumu ambayo tunakuwa tunayafanya ambayo yanatujengea au tunaangazia katika kuhakikisha kwamba mipango gani ambayo tunaweza tukaileta hasa katika swala la hamasa la vijana kuweza moja, kujiunga na chama chetu, pili, kutambua itikadi ya chama chetu, tatu kuwa sehemu ya wanachama kwa vijana, kwa sababu ukiangalia zaidi ya 72% ya Watanzania, kwa maana vijana wanaotoka kuanzia miaka 16 mpaka miaka 45, 72 ni vijana. 72% ya hao wote kutoka miaka 16 mpaka 45 ni ambao ni wa rika letu, ni vijana wenzetu, na wale sasa ndo tunafanya kazi ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuwashawishi, tunawashawishi katika njia tofauti tofauti kama itikadi ya chama, kwa sababu chama ili ujenge chama lazima uwe na itikadi imara, itikadi inayoitekeleza, na kwa hiyo itikadi unatengeneza sera, sera unatengeneza ilani, ilani una namna unaangalia sasa taifa gani nataka kulijenga kupitia itikadi ambayo inakuwa ni itikadi ya chama kwa namna hiyo. Kwa hiyo majukumu mengine ya huku tunafanya engagement kwenye social media na maeneo mengine, lakini sio kwa mara mara tukaja na mikutano ya waandishi wa habari.
Yes, tukiangalia hapo kwa vijana, labda vijana wamekuwa na mwitikio gani labda kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi? Tunaangalia wengi mnakuwa mna target vijana ambao wapo vyuo vikuu. Labda nyinyi target yenu kuwakusanya au kuwachukua vijana ni vijana wa rika gani na ni vijana gani au kundi gani ambalo mmekuwa mkilitarget sana lijiunge na NCCR Mageuzi?
Yeah, kwanza tukumbuke kwamba NCCR Mageuzi ni moja ya vyama vikubwa vya mageuzi hapa Tanzania, na chama hiki ndiye baba na mama wa mageuzi yote unayoyaona, kwa maana mageuzi ya kisiasa na kidemokrasia hapa Tanzania. Na kwa msingi huo ni pia ndio chama mwasisi wa mageuzi ya katiba ya wananchi, katiba mpya ya wananchi, kwa sababu kwa hiyo tunajivunia kuwa sehemu ya chama baba na mama wa vyama vingine vya upinzani, kwa sababu vyama vingine vyote vya upinzani vimetoka na NCCR Mageuzi. Sasa kwa msingi huo tunaweza tukaangalia vijana ambao wamekuwepo tangu harakati za kujenga mfumo wa vyama vingi nchini na ambao mpaka wapo sasa hivi. Vijana ambao wanajiunga na chama ni vijana wa aina yoyote ile. Kwa mfano tunaangalia utaratibu zetu hapa nchini zinasema kijana wa kuanzia miaka 18 mpaka miaka, vyama viko tofauti. Mfano sisi NCCR tunasema umeanza miaka 18 mpaka miaka 35 ndio tunasema kwamba ni nini? Ni kijana. Na hawa ndo tunawatarget kwamba wajiunge na chama chetu. Na vijana hawa wanapatikana kwenye magrupu mbali, kwenye makundi mbalimbali. Kundi la vyuo vikuu, kundi la vyuo vya kati na kundi la shule za kati kwa maana ya sekondari, ya advance na maeneo mengine. Lakini kuna vijana ambao wanapatikana katika maeneo ya kwenye makundi ya nanili ya civil societies kule. Kuna vijana wengi kule wanashughulika na mambo ya vijana, wanashughulika na mambo ya mazingira. Sasa hivi kuna swala la climate change ambalo linaendelea, vijana wengi wanajishughulika huko kwenye masuala ya mazingira. Kwa hiyo hao wote tunafikia kwa namna ambavyo nilikuwa nimesema kwamba tunawafikia kwa njia ya kiitikadi, kwa maana itikadi ndio inakutengenezea mazingira ya kutunga sera. Sera zile zinasaidia kushawishi watu ambao ni vijana kujiunga na chama, kwa sababu huwezi kwenda kutaka kwenda kushinda serikali au kutaka kuunda serikali kama hauna sera.
Wajiunge.
Sera zile ambazo wewe na mwingine na mwingine na vijana ambao wako vyuo vikuu na vijana ambao wako mtaani na wale ambao wako kwenye sekta rasmi, wale ambao wasiokuwa sekta rasmi, kuangalia namna gani ambao wanaweza kujiunga na chama kupitia itikadi na nini. Kuna vyama vingine, mfano vyama vya ukombozi Afrika, vyama vya ukombozi vingi barani Afrika vimefanikiwa kwa sababu vilijenga vyama vyao katika itikadi. Kwa hiyo wanajua kwamba itikadi yetu ni 1 2 3. NCCR Mageuzi tunaamini katika itikadi ya utu. Sasa itikadi ya utu ambayo inakusanya itikadi zote duniani na kuzileta pamoja. Sasa hii ndio inatusaidia kwamba tunajenga, tunatengeneza sera zetu kwenye hii kupitia itikadi ya utu. Mwisho tunaongea na vijana ambao wako tayari kufanyaje? Kujiunga na sisi. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba hatuwezi kuizungumzia siasa ya Tanzania bila kuwazungumzia vijana. Huwezi kuizungumzia siasa ya Afrika bila kunani vijana. Na sasa hivi mfano kizazi chetu cha siasa za ukombozi kinaendelea kuisha. Kizazi chote kilichopigana masuala ya ukombozi kuanzia miaka ya 50, kuanzia miaka ya 50 kule 54, 55, 60 mpaka huku miaka ya 80, mpaka kizazi kinaendelea kufanyaje? Kupuputika. Sasa kuna kizazi ambacho hicho kizazi kilitusaidia katika masuala ya ukombozi wa kisiasa. Ukombozi. Sasa sisi kizazi chetu lazima kijielekeze katika ukombozi wa fikra za mwanadamu, lakini pia katika ukombozi wa kiuchumi. Kwa hiyo sasa sisi kama NCCR vijana, kama vijana wa NCCR Mageuzi, tunalenga kuhakikisha kwamba vijana wote wako nchini na sio hapa nchini tu, barani Afrika, kwamba tunaweza tukaangalia tunaangalia namna gani namna kujikomboa kiuchumi, lakini pia kujikomboa kifikra, ili kuhakikisha kwamba sasa Waafrika sisi wenyewe, vijana sisi wenyewe tunamiliki uchumi wetu, lakini pia tunakuwa wazuri katika masuala ya ujuzi, maarifa, namna ya kujikomboa nini. Leo unaweza ukakutana kuna jambo moja. Leo nasema masuala ya kiuchumi na kifikra. Leo kuna vijana wengi ambao wako sekta isiyo rasmi wamejiajiri, lakini kuna vijana wengine ambao unakuta wanalipwa, wanafanya kazi viwandani, wanafanya kazi kwenye maghala kule, lakini unakuta wanalipwa ujira wao kwa 4,000 kwa siku, 6,000 mpaka 7,000. Kwa hiyo ni hatari sana kuwa na kizazi cha namna hii ambacho tayari kina kwanza kiuchumi ni tegemezi, lakini pia kifikira ni tatizo. Kwa hiyo unaweza kukuta unatengeneza taifa ambao linaongozwa na watu ambao sio moja, sio waadilifu, pili ni wala rushwa, tatu ni wavivu, Nne, hawawezi kufikiri sawasawa kuhakikisha namna gani tunaweza tukaendeleza nchi yetu na kuipeleka sehemu ambako tunafanya miaka 60. Leo tuna miaka 60 ya uhuru. Baada ya miaka 60 mingine ya uhuru tunatakiwa kuwa wapi? Lazima tuwe na kizazi ambacho kinafikiri kuhusu maendeleo ya kiuchumi, ukombozi wa kiuchumi, lakini kinafikiria pia kuhusu maendeleo ya kifikra. Watu wapanuke, wafikiri sawasawa. Na kufikiri sawasawa ni inahusisha mambo mengi, masuala ya afya, lishe, elimu, mifumo kwenye afya, mifumo ya elimu, mifumo ya kuishi, yote nafikiri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanaweza kujikomboa kifikira, hasa vijana ambao sisi leo na kesho ndio tunaiongoza na tunaenda kuongoza taifa letu.
Yote uliyosema hayo ni mambo ambayo unadhani yanaweza kuikomboa nchi au kuwakomboa watu wake, lakini unadhani saizi yanafanyika vile ambavyo nyie labda mnafikiri ifanyike, kwenda kuwakomboa labda Watanzania sasa kielimu, kifikra, ili waweze kufikiri sasa jinsi ambavyo wanaweza kuiongoza au kuichukua nchi yao vile ambavyo nyinyi mwenyewe mnatarajia.
Naam.
Saizi wanaongoza, najua wanaongoza Chama cha Mapinduzi CCM.
Yeah.
Unadhani labda hiyo fikra ambayo unafikiria Watanzania watakuwa nayo kupitia Chama cha Mapinduzi, au ni lazima chama pinzani kishike hatamu ili kuweza kubadilisha au kuiongeza hiyo fikra au kuwa nayo hiyo fikra ambayo nyinyi ACT na NCCR Mageuzi mmekuwa mkihubiri?
Yeah, sisi, mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana. Na ili kwanza mabadiliko yanaanza na mtu huyu mmoja. Yaani wewe hapo unaweza ukaamua kuibadili tasnia ya habari nchini kadiri namna gani unavyofanya unavyoweza kuona. Sasa nimetangulia kusema kwamba vyama ambavyo vimekomboa watu kutoka kwenye siasa za kisiasa kabisa. Yaani wametukomboa kutoka kwenye masuala ya kisiasa. Lakini kwenye masuala ya kiuchumi bado unakuta vijana wengi, sio vijana tu, wanawake wa Tanzania wengi ni tegemezi kweli kweli. Pamoja kuwa na tegemezi, bado ukombozi wa kifikra unafanya jambo. Sasa sisi kama NCCR Mageuzi, sisi kama JUVIMA, Jumuiya ya Vijana wa Mageuzi Tanzania, tunaamini kwamba kupitia itikadi ya utu, falsafa yetu, kwamba ile ndio inaweza kutengeneza mazingira gani, namna gani watu sasa tunaenda kujikomboa nini kiuchumi. Kwa sababu kama mabadiliko yanaanza na mtu mmoja, wengine wanafuata ile chain ya mabadiliko. Means sasa sisi kama kupitia sera zetu na kama tunakwenda kushinda serikali, mfano tumeshinda kwenda kushinda serikali, means lazima tujikite kwenye afya, kwenye ukombozi au uhuru wa kiuchumi, uhuru wa watu wa kiuchumi. Kwa mfano leo maisha yanapanda, na yanapopanda maisha sio kwamba yatashuka kesho. No, yani wanasema, sisi tunasema imeisha hiyo, imepita yani. Yani kwamba maisha yataendelea kupanda nini? Hivyo hivyo yataendelea kupanda, lakini wakati kupanda huku tuna bado kundi kubwa la vijana ni tegemezi. Tuna kundi la vijana ambao linalipwa ujira wa aibu kule maviwandani na maeneo mengine kwenye sekta isiyokuwa rasmi. Lakini pia ukiangalia mishahara ya mishahara ya watumishi wa umma haipandi. Ukiangalia gharama za maisha zinavyopanda. Kwa hiyo lazima sasa jumuiya kama vijana iwe kiongozi wa jumuiya zingine za vyama vingine kuhakikisha kwamba umuhimu kabisa wa ajenda ya ukombozi wa kiuchumi kwa vijana wa Tanzania, ya ukombozi wa kiuchumi kwa vijana wa Afrika, ya ukombozi wa kiuchumi kwa ajili ya bara la Afrika na fikra, ili tuweze kufanyaje ili tuweze kufika pale ambako tunaweza tukafika. Lakini pia Chama cha Mapinduzi hakina vijana sasa hivi wa kwenda kuwatetea Watanzania au kuhakikisha kwamba vijana wanajikomboa kiuchumi. Hakina vijana. Jumuiya ya Umoja wa UVCCM pale unaweza ukaiona ilivyo ile jumuiya moja, jumuiya ya Umoja wa UVCCM kwa maana vijana wa Chama cha Mapinduzi, wao wana kazi kama tatu kubwa. Moja, kazi kubwa ya UVCCM sasa hivi ni kusaka madaraka. Yaani ni kutaka kuteuliwa. Ateuliwe, awe mkuu wa wilaya, awe mkurugenzi, awe mkuu wa mkoa, awe akishika nafasi zingine huko. Lakini jambo la pili, UVCCM haiwezi tena kusimama kwa ajili ya kuwatetea vijana.
Tumeona vyama vya upinzani ndo vimekuwa vikisimama kuwatetea vijana huko vyuoni, masuala ya mikopo, masuala ya kuwadhulumu vijana na Watanzania wengine. Lakini hujawahi kuisikia UVCCM hata siku moja ikifanya jambo la msingi. Lakini yenyewe imekuwa ikitumia rasilimali, kwa sababu inatumia rasilimali za taifa, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinapata ruzuku kutoka serikalini na ile ruzuku inalipwa na Watanzania, ni kodi za Watanzania. Kwa hiyo UVCCM imekuwa ikitumia ruzuku za Watanzania na kodi za Watanzania kuzunguka kufanya mambo ya kusifu na kuabudu viongozi ambao wanakuja, kwa sababu ndo kazi yao kubwa. Pia ya pili, kazi ya UVCCM ni kusifu na kufanyeje na kuabudu viongozi walioko madarakani ili waweze kupata chochote, ili waweze kuteuliwa, waweze kwa hiyo kusema kwamba UVCCM itasimama kwa ajili ya kuongoza vijana wenzao hapa Tanzania ama Afrika, kama ile vijana kama ile TANU Youth League ilivyokuwa inashirikiana viongozi wa kushirikiana kuongoza kwenye mapambano ya ukombozi wa Afrika. Sasa hivi hatuna vijana wa vile wa kutoka CCM, hawapo ile vijana. Sasa hivi tuna vijana wanaosifu na kuabudu, mapambio mengi kwa viongozi ambao wako madarakani. Tuna vijana ambao wanasaka madaraka, hawajali tena kuhusu vijana wenzao ambao wamekuwa wafanyaje. Kwa hiyo CCM haiwezi kutulidi tena, haiwezi kabisa UVCCM kulidi tena vijana wenzao kwenda kwenye ukombozi wa kifikra, ukombozi wa kina.
Mmebakia nyinyi mnafanyaje?
Sasa sisi kama JUVIMA, sisi tunao uwezo huo na tunaendelea kufanya, kwa sababu ukiangalia sisi tunavyo ambao tumekuwa tukijipambanua kupitia hata itikadi yetu ya utu kwamba tunao uwezo huo, tunao uwezo wa kuhakikisha tunaongoza vijana wetu barani Afrika na hapa Tanzania, kwamba tunaenda katika nyakati zingine za miaka 60 ya uhuru ijayo, kwa sababu sisi ndio tutakuwepo miaka 60 mingine ya uhuru ijayo tutakuwepo. Kwa hiyo tuhakikishe tunaongoza vijana wenzetu katika uhuru wa kiuchumi, uhuru wa kiuchumi, vijana wenyewe wamiliki uchumi. Juzi tumeshuhudia, tumeona pale Mwanza, mkoa wa Mwanza, utafiti uliofanyika kwamba asilimia 8 tu ya vijana katika mkoa wa Mwanza pale ndio wanaomiliki biashara. Imagine 8% tu ya vijana pale mkoa pale jiji la Mwanza pale ndio wanao, maana mimi natokea pale Mwanza, ndio wanaomiliki biashara. Ukiangalia jiji lote lile, jiji kubwa la pili kiuchumi Tanzania, lakini lina 8% tu ya vijana ndio wanamiliki biashara. Na maana biashara vijana wengine wako huko mtaani. Sasa kama wako mtaani hawajaajiriwa, hawamiliki biashara, unafikiri kwenye uchumi wa taifa nani anachangia na maendeleo ya taifa? Hakuna, kwa sababu baadaye wale ambao wangetakiwa wachangie, ambao ndio nguvu kubwa ya taifa, hawachangii kabisa kwenye uchumi wa nini wa taifa. Kwa hiyo uchumi wetu wa taifa unaendelea kudorora, vijana wamiliki uchumi, fikra, uhuru wa kifikra hamna, ukombozi wa kifikra hamna. Na maana tunaendelea kulea taifa ambalo lile lile tunaliona kila siku, kila siku linapiga hatua kwa mwendo wa kinyonga na kobe, linapiga hatua chache ukilinganisha sisi wa Tanzania, rasilimali tulizonazo kede kede hapa Tanzania, rasilimali zilizopo kede kede hapa Afrika, lakini bado unaweza kuangalia mataifa yetu hapa Afrika yanapiga hatua pole pole kama kinyonga katika masuala ya kiuchumi. Vijana wengi hawajaajiriwa, hawako kwenye hata kwenye sekta, waliko kwenye sekta waliko kwenye sekta binafsi wanalipwa ujira wa aibu, wanalipwa 6,000 kwa siku, 4,000 kwa siku, 3,000, 8,000 mwisho mpaka kuna nini. Lakini ukiangalia uzalishaji wa vijana ambao ndo nimesema kwamba kutoka miaka 16 mpaka miaka 45 ni 72% ya Watanzania. Ni 72% ya Watanzania. Sasa hawa wengi wao hawazalishi. Kwa hiyo tunaenda kuongeza kundi ambalo ni tegemezi kwenye nini? Kwenye taifa. Kwa hiyo sisi kama vijana, kwa maana vijana wa Jumuiya ya Mageuzi, NCCR Mageuzi, sisi tunao uwezo wa kuhakikisha tunalidi vijana wenzetu nchini hapa Tanzania, Afrika, kuelekea katika mapambano ya pili ya ukombozi wa kiuchumi na ukombozi wa kifikra.
Okay. Ni mikakati ambayo nyinyi kama vijana mmekuwa mkiielekeza, labda mnapata nafasi kama mnapata platform hiyo ya kueleza yale ambayo mnaona yanafaa. Huu ushauri ambao mnauona ni mzuri, kwa nini msitengeneze labda kama platform ya vijana wa vyama vya kisiasa, labda vijana labda ukichukua UVCCM, ukichukua Chadema wanajiita Bawacha, Bakita, yes, Bavicha, yes, yani mkawa kama vijana sasa mkatoa mawazo au mkatengeneza hata debate ya mawazo mazuri yakachukuliwa labda na viongozi yakafanyiwa kazi na labda ikaleta tunu au ikaleta mabadiliko kwa vijana wa Kitanzania.
Bavicha.
Hii hamuoni labda nyinyi kukaa nayo kama JUVIMA tu mnakaa nayo tu, labda mnasubiri mpaka siku mwingie madarakani, labda sio leo au kesho mtaingia madarakani, labda tusubiri zaidi ya miaka 30 ijayo, vijana wataendelea kuwa hivi?
Yeah. Yeah, ni kweli kabisa. Hili ni tatizo. Moja ya tatizo tunalolifesi kama taifa, tunalokutana nalo kama taifa na kama vijana, ni kuamini kwamba siasa ni uadui. Siasa ni nini? Ni uadui. Na sisi wakati NCCR Mageuzi inaanzishwa ilikuwa na falsafa kwamba siasa sio uadui. Ila sasa hivi kwenye kipindi cha kwetu hiki siasa ni uadui. Umewasema watu kama UVCCM, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwamba tunaweza tukakaa nao. Ni kweli tunaweza tukakaa nao meza moja tukazungumza lakini wako tayari. UVCCM mara nyingi tumewaalika kwenye majukwaa mbalimbali ambao ni labda ni ya kimataifa, ni ya kitaifa, tujadili mambo mengi. Hawako nanili, hawako tayari UVCCM. Mfano, tuna swala la katiba mpya ambao ni almost 30 years mpaka sasa hivi tunadai katiba mpya ya wananchi. Alafu sasa uambie UVCCM tunaomba tukutane kujadili katiba mpya. Wakati huo huo katiba mpya sio kipaumbele cha Chama cha Mapinduzi. Unafikiri watakubali? Okay, unafikiri sasa UVCCM tujadili kuhusu masuala ya tume huru ya uchaguzi, si ndivyo? Tujadili hili kuhusu masuala ya tume ya uchaguzi, wakati wanajua UVCCM tume iliyopo sasa hivi inawakingia wao kifua, inawalinda wao, inawafavor wao, inawapa faida zaidi kuliko sisi tukutupa nini? Kuliko sisi upinzani. Sasa ukiwaita UVCCM waje, hawatakuja kwa sababu hawako kwenye ile line ambao nyinyi upinzani mnafanyaje? Mko nayo. Jambo la pili ni sisi upinzani moja kwa moja. Sisi upinzani tatizo, kuna moja ya tatizo ambalo naweza kulisema wazi ni trust. Sisi hakuna trust. Ukiaminiana, mkiaminiana kufanya kazi, tunafanya kazi. Inakuja leo JUVIMA ikasema tufanye mazungumzo na Bavicha, tufanye mazungumzo na Juvikaf, lakini interest labda huko nyuma kuna interest tofauti kati ya JUVIMA na kati ya NCCR Mageuzi na CUF. Kitakachotokea, mwenyekiti wa CUF akasema mimi sizungumzi na watu wa CUF, sizungumzi na watu wa NCCR Mageuzi, au tuna migogoro mimi na kati ya NCCR Mageuzi na CUF. Kwa hiyo sisi vijana tu tukafanya tukashirikiana. Kwa hiyo mnakutana zile mnakutana na vikwazo kama nini? Kama hivyo. Mara nyingi mfano mwaka 2018, mwaka 2018 tumejaribu kufanya wakati mimi nikiwa makamu mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa Mageuzi JUVIMA, na kule Juvikafu na Bavicha kule tulijaribu kukaa pamoja, tukafanya place ya pamoja, tukademand mambo ambayo yalikuwa yanatakiwa yafanyike mwaka 2018, mengine yalitekelezwa, mengine yafanyaje yakutekelezwa. Ili swala unalisema la kuungana lipo ambalo linaweza kuwaunganisha kama vijana kwenye common interest, kama vijana wa vyama vya upinzani na Chama cha Mapinduzi, lakini kuna hiyo hatua ya kutokuaminiana pamoja, ya kutokuaminiana. Lakini pia kuna hatua nyingine ya higo kwamba huyu ni chama kidogo, huyu ni chama kikubwa, huyu ni chama cha kati, huyu ana wabunge, huyu ana madiwani, huyu ana, huyu ana, kwa mimi ni mkubwa zaidi, yule ni mdogo zaidi, yule anaweza kuniambia kitu chochote mimi, huyu anaweza kuniambia kitu chochote mimi, siwezi kukaa na wale, sisi tuna protocol tofauti, tuna etiquette tofauti. Kwa hiyo unakuta hizi sasa, hata mkipanga kutaka kufanya mambo ya msingi, unaweza ukajikuta mna, kwa sababu ya hizo mambo matatu. Jambo la kwanza ni hilo kutoaminiana. Jambo la pili ni ubinafsi, ubinafsi wa yule mkubwa yule mdogo, ubinafsi mkubwa sana ambao uko kati yetu. Jambo la tatu hilo ni namna gani Chama cha Mapinduzi hakiwezi kukishirikiana na upinzani kwenye kama swala ya national interest, kwa sababu wanaamini siasa Ni uadui. Wakati sisi NCCR Mageuzi tunasema siasa sio uadui, na sisi NCCR Mageuzi tumekuwa tukihubiri umoja wa kitaifa kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025. Kwenye ukiangalia ile nanilia kwanza kwenye kipaumbele namba 1 tulikuwa tunasema mwafaka wa kitaifa. Mwafaka wa kitaifa hauji kwa wanasiasa tu kukaa wakagawana vyeo kule, huyu akawa waziri mkuu, huyu akawa rais, huyu akawa waziri wa fedha, huyu akawa waziri wa mipango na nini. Mwafaka wa kitaifa unakuja katika mazingira yote ya kielimu. Mifumo ya elimu tuwe na mwafaka wa kitaifa, mifumo ya afya tuwe na mwafaka wa kitaifa, mifumo ya nanili, mifumo ya maslahi ya taifa tuwe na mwafaka wa kitaifa, mifumo ya maji tuwe mwafaka, huduma zote za jamii tuwe na mwafaka wa kitaifa. Tuangalie namna gani tunaweza tukakaa kama Watanzania, zile yale maeneo ambayo hatutofautiani tukaungana pamoja kuhakikisha sana tunaenda pamoja, kwa sababu tunachokifanya tunatengeneza taifa moja na sisi tunalijenga taifa moja. Sisi jumuiya ya vijana wa JUVIMA tunasema sisi ni wajenzi wa taifa. Sasa kwenye wajenzi wa taifa ndo tunawaita wenzetu pamoja na itikadi zetu, tofauti wa itikadi zetu na maeneo mengine, bado tuna common interest za taifa ambayo tunaweza tukakaa tukazungumza na tukaenda pamoja kama taifa, kama ilivyo sasa hivi, hawa wameenda huku, hawa wameenda huku, hamna trust, huyu muongo, huyu anamshambulia mwenzake, huyu anafanya hivi, ili mradi kufanya nini? Ili mradi maslahi binafsi, ili mradi tumbo la fulani lishibe. Likishashiba tunawasahau vijana kule ambao wako nyuma yetu. Tukishashiba tunawasahau akina mama kule nyuma yetu. Tukishashiba tunawasahau zaidi ya Watanzania milioni 50, zaidi ya Watanzania milioni 60 sasa hivi tunawasahau na tunajinufaisha sisi wenyewe, kitu ambacho sio kabisa uongozi bora, uongozi makini au uongozi bora ambao mwalimu wetu Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, aliweza kufanyaje kutuachia kwamba lazima muwe na uongozi bora. Sasa hili ni tatizo. Kama hatuwezi kuaminiana, kama hatuwezi tukakaa pamoja, lazima hakuna nafasi kwamba kuna uongozi bora. Ili mradi ili bora uongozi tu liende, maisha yaendelee, watakaokufa maskini waendelee kufa maskini, watakaokufa na njaa waendelee kufa na njaa, watakaokufa kwa kukosa afya na maji waendelee kufa. Lakini sisi ambao tunakuwa huku juu tunaendelea na maisha yetu kawaida na maisha yetu ya mazuri, lakini watu wengine wanaendelea kufa katika umaskini pamoja na rasilimali zote tulizonazo duniani ambazo Mungu ametujalia. Ndio maana nasema ukombozi wa kifikira. Ukombozi wa kifikira utatusaidia kuzilinda rasilimali zetu, utatusaidia kuzitumia rasilimali zetu. Namna gani tunaweza zile rasilimali zikawanufaisha Watanzania wote ndani ya nchi, zikawa ukombozi wa kiuchumi, kwa sababu mkishapanuka, mkishakuwa na ukombozi wa kifikira, watu wakishakuwa na uelewa mkubwa katika masuala ya ujuzi, maarifa, lazima uchumi wenyewe utafanyeje? Utaenda vizuri, kwa sababu rasilimali za taifa zinatumika ipasavyo na hakuna mwizi, mla rushwa, mnyang'anyi yote anayeweza kufanyeje kuchezea rasilimali za taifa, kwa sababu watu wanauelewa.